Baada ya maneno hayo ya Mtenje Albano pamoja na Issa Mbuzi wakieleza kwamba wako tayari kupambana kufa na kupona kwa ajili ya kuangamiza Yanga Afrika, maneno hayo yakamfikia Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, akisema kwamba wameipokea taarifa hiyo na wachezaji wote wamepewa video clip kuitazama na wamesema tukutane saa 10. Ali Shabani Kamwe anasemaje?
Kwanza pitch ni nzuri. Tumie fursa hii bwana kuwapa pongezi sana wadau wote wa mpira hapa Babati, wote ambao wanadili na pitch hii ya Tanzanite kwa raha.
Goli.
Pitch ni nzuri kweli kweli. Kama hali ya hewa itabakia hivi, kusiwe na mvua yoyote, tutashuhudia mechi nzuri kwa sababu pitch imekaa kwenye viwango vizuri. Kwa hiyo pitch ikishakuwa vizuri hivi, Yanga haijalishi anacheza wapi, kwa sababu ukiangalia fakta ya mashabiki, sisi tuna mashabiki wengi kwenye kila mkoa. Ukiangalia pitch ambayo mara nyingi tunaweza kuwa madhara au athari kwa Yanga inapokuwa ugenini, pitch hii imekaa vizuri. Kwa mpira hapa utapigwa vizuri na kile ambacho tumekiandaa kupitia kwa mwalimu wetu tunaamini kitaonekana inshallah. Kwa chuma tano. Ila Mtenje simbishi kufa. Mtenje jua wachote ni Mtenje.
Kumbuki kile ambacho kilitokea katika uwanja wa nyumbani.
Sio Fountain, Mtenje. Sio Fountain, Mtenje, Mtenje, Mtenje.
Mtenje ni mchezaji. Fountain
Siwachanganye. Fountain Gate wao wanajua walicheza na Yanga wakachukua chuma tano. Ila Mtenje simbishi kufa. Mtenje mbishi kufa.
Anajisahaulisha.
Mnajizima data tu. Mwili unamwasha kama nilivyowaambia. Mtenje mwili unamwasha. Kwa hiyo ana hamu yani kama hivyo yani.
Amesema mmekuja kipindi kizuri, kipindi cha Pasaka.
Yaani naamini Mtenje kama atastaafu. Issa Mbuzi kazi yake iko shakani. Mtenje akistaafu tu mpira hapa anakuwa msemaji na mhamasishaji. Kwa sababu anatusaidia kazi ya kufanya hamasa.
Anasema kwamba zile tano ziliingia kipindi hayupo.
Sasa Fountain Gate inajua ilifungwa, Mtenje ndo amejizima data. Sasa sisi kesho tutamuomba kocha wao. Sijui kocha wao nani? Nani sasa kocha wao? Bahati matano. Tano. Sawa, tawaambia kocha wao kesho asimtoe. Mimi nitakuwa nimekaa pale, nitakuwa naomba napiga kelele, usimtoe Mtenje ili baadaye asipate sababu kwamba mimi sikuwepo, abakie.
Asimtoe dakika zote 90.
Ili mbungi ikipigwa naye awepo. Uzuri wa wachezaji wetu hawa kama ilivyo kawaida yangu, niwaambie waandishi. Ile interview nimeshare kwa wachezaji wote hao. Wote hao. Wote.
Ya Mtenje.
Ya Mtenje. Amesema kwamba yes, nimewambia wachezaji kwenye group la wachezaji nimetuma na wale specific na wajua wanangu wa kazi chafu pia nimewatumia.
Mtumia mmoja mmoja.
Nimewambia huyu kijana anasema sisi wanakwenda kwa sisi ndio nyama yao ya sikukuu.
Ya Pasaka.
Ehe, kwa hiyo sasa wenye jukumu la kutuheshimisha ni nyie na kudhalilisha ni nyie. Kwa hiyo nikampa Max kidogo Max yake kinamsumbua hivyo. Sasa anasemaje, nikamuelezea kwamba sosi Pasaka, Pasaka ni wewe nyama.
Kwa translate.
Mimi nikamwambia wewe. Akaambia mkama mweza na boka hapo Kilingala. Kwa hiyo akaongea pale. Ezele bie na nini? Nikamwambia okay sawa.
Ali Shabani Kamwe huyo meneja habari na mawasiliano ndani ya Yanga.